Tukiwa tunazungumzia wasanii ambao walipata changamoto ya kuchomewa baadhi ya rasilimali zao akiwemo Jux, lakini pia nikimzungumzia dada yetu Shilole na wasanii mbalimbali ambao kiuhalisia walijikuta wakiingia kwenye changamoto ambayo imewaumiza sana. Of course mtu kama Billnass Bilnenga Mafioso imemfanya mpaka ameweza kujiondoa kwenye akaunti ya Instagram na rasmi kwa hivi sasa hatumii mtandao wowote na hataki kujihusisha na masuala ya kimitandao. Ila ishu iliyopo kwa hivi sasa ni mchakato ambao umekuwa ukizungumzwa na wananchi na imekuwa ni kama hasira kwamba Diamond waliweza kumstili na kutomchomea studio za Wasafi pale Africana. Sasa cha ajabu kinachoendelea kuwakera Watanzania na haswa mashabiki ambao wanafuatilia mziki mzuri na wamekuwa wakimheshimu sana Diamond ni baada ya kuona Diamond anazidi kuwaumiza Watanzania kuendelea kuposti challenge zake kwenye akaunti yake ya Instagram. Tunajua ni wasanii wengi sana kwa hivi sasa hawajafanya kitu kama alichokifanya Diamond, kwa sababu tunaamini kwamba ulikuwa ni wakati wa kuwapa faraja na kuwapa moyo wale wote wahangwa ambao wameweza kupata changamoto kama hii ambayo inaendelea kwa hivi sasa. Ila cha ajabu Diamond amejikuta akiendelea kufanya ujeuri na kuwaonyesha Watanzania kwamba hata kama yote yametokea, lakini still yeye hajali chochote na anaendelea kupromoti ngoma zake, na ndo maana imefikia hatua mpaka muda huu hata kwenye upande wa comment tofauti tofauti watu wamekuwa wakiendelea kuwa na mipango madhubuti ya kuhakikisha kwamba pia hata studio za Wasafi zinazopatikana pale Africana kwamba kuna uwezekano pia ikatokea Diamond jambo lolote limeweza kumtokea kwenye studio zake, basi isiwe ni surprise, kwa sababu maumivu ambayo anayatengeneza katika mioyo ya mashabiki na Watanzania wengi inazidi kuwauma. Huwezi ukawa kwenye kipindi kigumu alafu ukawa unapromoti ngoma zako. Kwa ni swala ambalo mashabiki ni kama wanaona kwamba walimstili na hawakumchomea studio zake, lakini kwa anachokifanya ni kama dharau, kejeli na jeuri na kujiamini kupitiliza na kujiona kwamba yeye bila mashabiki anaweza na yeye bila sapoti yoyote ana uwezo wa kufanikiwa kimaisha.